Sasa ninarudi kuja, je, swali liloulizwa, je, polisi anaruhusiwa kumuua panyarodi? Kwanza, jibu la kwanza, polisi ni binadamu kama alivyo binadamu mwingine ambaye pia huhitaji kuishi, lakini polisi hulazimika kufa kwa sababu za msingi anapokuwa anatetea haki, maisha na mali ya raia wa nchi hii. Hatakiwi kufa kizembe. Sasa ni namna gani polisi hutumia nguvu za silaha aliyonayo ambayo amekabidhiwa kwa mujibu wa sheria? Tunasema nguvu inayopaswa kutumika na askari wakati wa ukamataji inatakiwa kuwa ni nguvu ya kadri, reasonable force. Sasa ni wakati gani polisi hutumia reasonable force? Na ni nani anayeamua kwamba sasa reasonable force ni ipi? Je, ni wewe ambaye uko chumba hiki cha habari leo, ama ni polisi aliye kwenye ground ambaye anatafsiri ni nguvu gani atumie dhidi ya panyarodi mwenye silaha aina gani, au ambaye anaweza kumletea madhara kiasi gani? Kwa hiyo kwa kifupi, nguvu anayotumia askari aliyepo kwenye ground na askari aliyepo kwenye ground ndiyo hutafsiri nguvu anayopaswa kuitumia iwe ya kadiri kiasi gani. Sasa nguvu ya kadri inaanza kuanzia kumkamata shati, kumkamata mkono, kumjulisha kwamba wewe umekosa kitu fulani huko chini ya ulinzi kuanzia sasa. Lakini nguvu hiyo inakwenda mpaka kiasi cha kuweza kumuua, ikitegemeana na nguvu aliyonayo panyarodi. Kwa hiyo nguvu ya panyarodi ndiyo husababisha nguvu ya askari aliyeko pale kwenye ukamataji, na yeye ndiyo mwenye uwezo na mamlaka ya kutafsiri aina ya nguvu ya kutumia. Hilo lilikuwa ni swali lile la pili.